Karibu sana kwenye The Info. Mimi naitwa Naza, hii ni Moro Online Media. Jacqueline WOLPER alipost kwenye mtandao wake wa Instagram akiwachana makavu wanawake wa Bongo kwamba wanawake hawapendani na adui wa kwanza wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. So alipost hivyo na kuachana makavu. Acha ninukuu caption ambayo alikuwa ameiandika: mtakufa na umaskini kwa kutopendana na kufundishana maisha. Mwanamke ndio adui wa kwanza wa mwanamke mwenzie. Jana nimejifunza kitu kikubwa sana. Nashukuru Mungu sijaumbiwa roho mbaya. Sasa sijui kilimkuta nini Jacqueline WOLPER, lakini hebu itizame clip hiyo ambayo alikuwa akiwachana wanawake.
Wanawake tupendane. Hawapo Tanzania, hawapo wanawake kupendana. Mtu unamchukia mtu bila sababu jamani. Anonyuani, hajawahi kuchukuliana na mwana, hajaibiana, unamchukia. Mwapendi. Ansiaje? Nakwambia wapo wanawake wana roho mbaya. Bora wachawi, bora ukutane na mchawi mwanga na kuangia unamuona kuliko huyo mwanamke anayejidai na kupenda usoni akikuangalia, akitoka hapo maneno yake. Ala haula bakwata. Kwa nini jamani? Hali yangu inaenda chini kwa unafiki. Sipendi mtu mnafiki. Bora nikutane na mwanga anayewanga mchana kuliko mnafiki.
Na msanii ambaye aliwahi kutengeneza fan base kubwa sana Bongo na mpaka leo jina lake haliwezi kupotea kwenye mziki wa Bongo Flava, Hussein Machozi yuko Italia. Kuna clip moja ambayo ilikuwa imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha akizungumzia kwa Italia kuhusiana na coronavirus na kusema kuwa hakuna mtu yoyote ambaye anazurura na Waafrika watibiwi. Nisiongee mengi sana, hebu isikilize clip hiyo kama ilikupita, isikilize kupitia The Info.
Hussein Machozi na naongea kutoka Italy. Hali halisi ya huku ndugu zangu ni mbaya. Tuko ndani takriban mwezi na hakuna kinachoendelea, kila kitu kimefungwa, kila kitu kimefungwa, hakuna kinachoendelea. Na I mean kila kitu kimefungwa. As ukitoka nje kwenye street, kwenye mitaa hauwezi, yani unakutana na hewa. Mji hauna watu, hauna mtu hata mmoja zaidi ya magari ya polisi kutafuta wanaozurura. Inaelezwa takriban watu 200 wanakufa Italy. Tuko kwenye mazingira haya, tunaona hali ilivyo. Hakuna jinsi, hakuna ujanja, ni kumwomba Mungu. Kwa mfano ukiumwa mtu mweusi kama hivi hautibiwi hospitalini, hautibiwi, unaachwa kwa sababu mpaka atibiwe mtu mweupe. Ukienda hospitali una miaka zaidi ya 40 hautibiwi, anatibiwa kijana. Kwa hivyo kuna jinsi ya jinsi wenyewe wanavyojua, wanaishi wenyewe wanavyojua. Ndugu zangu, tuombeane. Tuombeane kwa sababu hili janga si la huku tu, ni janga la dunia. It means linatembea. Kwa hivyo tuombeane, kama kweli dawa itakuwa imepatikana basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa ameleta kheri, lakini kama haijapatikana basi tujaribu kujichunga, kujilinda, tufuate sheria kama zitakavyowekwa na serikali. Tusiwe wabishi kama tulivyozoea ubishi wetu sisi wa Tanzania, vichwa ngumu. Tuache kutafuta kiki na vitu ambavyo viko serious. Tusitengeneze, tuchukulie vitu vingine comedy comedy tu kama tulivyozoea kuchukulia. Vitu vingine ni serious. Hivi ni vitu ambavyo viko serious. Nawapenda sana na naongea kwa sababu nipo sehemu ambayo hii kitu ime take over. Naongea kwa sababu nawapenda, na Tanzania kuna watu wangu nawapenda, kuna wanangu, mama yangu, watu wote, marafiki zangu. Na nyinyi pia mna watu wenu mnawapenda. Kwa hivyo kama kutawekwa sheria basi jaribuni kufuata, ifuatwe kweli ili kulinda wale watu ambao mnawapenda. Nimeamua kuongea hivi, si kwamba najua sana ama mimi doctor sana, hapana. Nimeamua kuongea hivi kujaribu kuwaokoa wale watakaoangalia hii video na kujaribu kusoma kupitia hii video. Msikusanyike, msipeane mikono, msikumbatiane, zungumza na mtu umbali wa mita moja. Tujaribu kukaa, kama tumeambiwa tukae mwezi basi tukae mwezi, umwezi uishe tujue tuko kwenye hali gani.
Na huko Nyamwezini, R. Kelly ameiomba mahakama kumwachia kwa muda ili kujilinda na maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vinatikisa Marekani kwa sasa. Kwenye shauri ambalo lilifunguliwa jana Alhamis, mwanasheria wa R. Kelly amemwomba Jaji Henry kupeleka mbele maombi ya kusikilizwa dhamana ya mteja wake, baada yake mwachie kwa muda kutokana na hofu ya kupata virusi vya ugonjwa wa korona, kwani jela kuna mwingiliano mkubwa wa watu. R. Kelly bado anasubiri kusikilizwa kwa mashtaka yake zaidi ya 10 ya unyanyasaji wa kingono. Asante sana, ilikuwa ni The Info, hii ni Moro Online Media. Lakini kikubwa ambacho naweza kukuambia sasa hivi, hakikisha una subscribe, una like, una comment, lakini pia una share kwa ajili ya kuhakikisha kuna mwingine ambaye anazikosa taarifa hizi. Hii ni Moro Online Media, tukutane next time.
Moro Online Media.